Mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Nyumba kadhaa zilizojengwa pembezoni mwa bahari ya Hindi katika eneo la soko la samaki la Kunduchi jijini Dar es Salaam zimeanza kuharibika kwa kubomoka kutokana na kuta za nyumba hizo kupasuka, jambo lililosababishwa na maji ya bahari kufika kwenye makazi ya watu. Baadhi ya wananchi walioongea na Kurasa wamesema hali hiyo imetokana na wawekezaji kujenga uzio kwa kuweka mawe katika maeneo yao, na maji yanapojaa baharini hukosa mkondo wa kupitia na kusababisha mawimbi ya baharini kupiga kwenye kuta za nyumba hizo zilizojengwa jirani na bahari hiyo.
Kutokana na wawekezaji wanapokuja, wanakuja kila wawekezaji wanapokuja wanaweka mawe kule, wanatengeneza kingo kule, kwa hiyo maji yote yanakimbilia huku. Kwa hiyo wanapotengeneza wao kule, athari tunazipata sisi huku. Sasa sijui kama hii ndio wao wana haki kimazingira au vipi, kwa sababu hili neno tunashalipiga makelele muda mwingi, lakini hatuoni suluhu yote.
Zile za wawekezaji ndio zinatuasili sisi, kwa sababu kwetu sisi hakuna kinga. Kingo ziko kwao au vipi bwana? Sasa kwa hiyo kwa mzali kinga ziko kwao, maji kwao yanakuwa hayafiki, kwa wingi yanakuja upande wetu. Sisi ndio tunapata kuathirika.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Daraja la Nyambizi linaloziunganisha kata za Kawe na Kunduchi jijini Dar es Salaam limekamilika kwa asilimia 90, na hivyo mkandarasi wa daraja hilo ameruhusu magari kupita na kuwataka wakazi wa maeneo hayo kuhakikisha wanaacha kutupa takataka hovyo chini ya daraja hilo. Akizungumza na Kurasa leo, mkandarasi huyo Bwana Isaya Kituma amesema kama wananchi watatupa taka watasababisha njia za maji kuziba na mvua zitakaponyesha zitaleta athari ikiwemo maji kutuama juu ya daraja na magari kushindwa kupita.
Wajaribu tu kuzingatia sheria za barabarani. Sign za barabarani tumeweka kwamba mbele kuna daraja, kwenye daraja unatakiwa utembee spidi kiasi gani. Hayo ndo mambo ya msingi ya kuzingatia. Kikubwa cha kuwashauri ni kuwa na matumizi mazuri ya mto. Unakuta watu wengine wanatupa uchafu mtoni, kitu ambacho hakistahili. Wajaribu kutupa uchafu sehemu husika.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam imekumbushwa juu ya ukarabati wa barabara katika kituo cha mabasi ya daladala cha Makumbusho ambao utasaidia kuvutia uwekezaji zaidi, hasa ikizingatiwa kwamba upo uwekezaji wa ujenzi wa maduka makubwa katika eneo hilo. Akiongea na Kurasa, meneja mradi wa kituo hicho ambaye pia ni msimamizi wa maduka makubwa yaliyopo kituoni hapo, Bwana Haidari Salum, amesema kama miundombinu ya barabara ya kuingilia katika kituo hicho ikitengenezwa itavutia wananchi wengi kufika katika kituo hicho kwa lengo la kujipatia mahitaji mbalimbali.
Serikali inawashauri tu kwamba tuangalie haswa sisi wawekezaji wazawa. Tunapowekeza, tunapotumia pesa nyingi kama hapa, halafu miundombinu ambayo ya kufikia hapa inakuwa sio mizuri, kwa kweli hata sisi kibiashara inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo naomba kama tumewekeza wawekezaji wazawa na wao watusupport. Katika kusupport kwao ni kutuwekea miundombinu mizuri. Barabara zikiwa nzuri, basi magari yatakuja mengi, wateja watakuja wengi, maanake watu wengi wana magari sasa hivi. Kwa hiyo utakuta mtu anaweza akashindwa kuja huku kutokana na ubovu wa barabara. Anahitaji kitu kiko hapa Makumbusho, lakini anashindwa kutokana na miundombinu ya barabara. Kwa hiyo serikali watusupport, watutengenezee tu barabara.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.
Kurasa.